Ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Umwalike Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utampaka mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Asifiwe. Kama unaandika ujumbe, andika hivi: shinda vikwazo kusudi la Mungu litimie. Shinda vikwazo kusudi la Mungu litimie. Maneno ambayo asubuhi ya leo nimesoma ilikuwa ni habari ya Daudi kuwekwa mafuta, habari ya Daudi kuchaguliwa kuwa mfalme wa Israeli, mtu ambaye kwa uhakika unaweza ukasema kwamba katikati ya watoto wa Yese hata wewe ungepewa pengine usingemchagua. Lakini tunaona wakati Sauli anaenda kumpaka mafuta, alikuwa na mashaka, alikuwa na mawazo kwamba itakuwaje. Lakini hata tunaona alipofika, hatujasoma historia yote, unaweza ukasoma baadaye, lakini alikuwa anaangalia, na kuna ambaye hata yeye alikuwa amemwona kama vile anafaa na kwenye macho yake alikuwa, lakini Bwana akamwambia huyo siye, kwa maana kwamba yule ambaye nimejichagulia bado. Na ndipo tunaona kwamba alipokuja Daudi akaambia sasa huyu mtie mafuta, maana ndiye atakayekuwa mfalme wa Israeli. Jamani, amina. Lakini sio somo langu, na kueleza tu kwamba Daudi alichaguliwa alitimize kusudi la Mungu katika taifa la Israeli, na Mungu alimchagua katikati ya ndugu zake ambao kwa ujumla ungeangalia pengine wewe ungewachagua, lakini Mungu aliangalia ndani ya Daudi, moyo wa Daudi ulivyokuwa, jinsi ambavyo Mungu alijua kwamba huyu atalibeba kusudi langu na hata aliacha na hata alikana, na ndipo akamchagua na akaambiwa mpake mafuta. Na si kwamba wakati huo taifa haina mfalme, lakini lilikuwa na mfalme ambaye Mungu tayari ameshamtoa kwenye mahesabu yake, na sasa Mungu anajitwalia mtu wa moyo wake. Jamani, haleluya. Unajua wote, kila mmoja aliyekuja duniani, kila mmoja amebeba kusudi la Mungu. Jamani, amina. Hebu mwambie jirani yako, wewe pia unalo kusudi la Mungu. Hakuna ambaye amekuja hana kusudi la Mungu, hapana. Kila mmoja amebeba kusudi la Mungu, lakini la aina aina tofauti tofauti, hazifanani, lakini yote yanaitwa makusudi ya Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa Daudi amepakwa mafuta, tayari ataenda kuwa mfalme, lakini akiwa kijana mdogo sana. Na kwa nini nasema shinda vikwazo kusudi la Mungu litimie? Tutaenda kuona baada ya kuwa amepakwa mafuta, adui ameona kwamba kuna kusudi kubwa la Mungu ndani ya huyo kijana, vita vikaanza. Vita vikaanza. Na hii inatuonyesha si kwamba ukibeba kusudi la Mungu wewe ni mfalme wa kupita tu, wewe ni mtu wa hapana. Vikwazo vipo, na vipo kututengeneza, na vipo kutudhihirisha, lakini lazima uvishinde. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kuona kikazo cha kwanza cha Daudi. Kikwazo cha kwanza cha Daudi ni ndugu zake. Ngoja nisome Samuel 17 mstari wa 28, alafu utaona 28 mpaka 29. Neno la Mungu linasema hivi, 28 mpaka 30. Vikwazo vipo. Neno la Mungu linasema hivi, anasema naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, Na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi hiyo hiyo, na watu akajibu tena jinsi ile ile kama kwanza. Kikwazo chake cha kwanza, kaka yake Eliabu. Daudi ameenda kuangalia vita. Eliabu hajui kwamba ndani ya Daudi Mungu ameweka nini. Badala yake anamlaumu, anamwambia nakujua kiburi chako, najua moyo wako mbaya. Yeye ambaye Mungu amemchagua, yeye tayari anamwambia najua moyo wako mbaya, najua kiburi chako, najua ulivyo na kimbelembele, ingekuwa leo angesema hivyo, najua ulivyo na kiherehere, kwamba hapa umefuata nini. Hakujua kwamba hata yeye aliye vitani hatafanya kitu ambacho Daudi ataenda kufanya. Sema amina. Mtu aliyebeba kusudi la Mungu. Eliabu anamlaumu, unafanya nini? Wale kondoo wachache. Hajui kwamba hiyo vita Daudi amekuja amalize Goliati, hajui. Na hajui kwamba Daudi ni mtu ambaye Mungu ameweka vitu vya ajabu ndani yake, hajui. Na hilo ni kuambia mtu wa Mungu, hakuna jirani atajua vitu Mungu ameweka ndani yako isipokuwa wewe ukomae hadi ushinde. Sema amina. Kusudi la Mungu, chunga sana. Kikwazo cha kwanza kilitokea nyumbani kwao. Lakini wakati huo, ashukuriwe Mungu, Daudi alisimama na msimamo kwamba najua kile Mungu aliweka ndani yangu. Maana hata vita vilivyoendelea, wakati yeye anasikitika kwamba huyu ni nani, anatukana majeshi ya Mungu, watu wanamwona ni wa kawaida tu, hiki kitu kinaongea kitu gani? Wanaona kama vile kero. Lakini kumbe jitu limebeba kusudi la Mungu na halitakubali kushindwa, na mambo makubwa yatatokea kupitia yeye. Sema amina. Kikwazo lazima kitokee, ila wewe mwenye kusudi unayejijua lazima upambane ushinde. Sema amina. Vikwazo havitaacha. Kwa hiyo Eliabu anamlaumu, lakini huyo ndiye mtu ambaye atawasaidia vita. Wakati huo hawajaelewa. Na mtu wa Mungu nikwambie, si kila mtu atatambua kwamba wewe umebeba kusudi la Mungu la uzito gani. Si kila mtu atajua kwamba wewe umebeba kusudi la Mungu la aina gani, ila wewe uliyebeba, simama, komaa, lazima ushinde. Sema amina. Kusudi la Mungu. Mbeba kusudi hafi. Mbeba kusudi anatakiwa alibebe mpaka lifikie muafaka wake. Kikwazo chake cha pili, bosi wake. Kikwazo cha Daudi cha pili, bosi wake. Samuel wa kwanza 18, nitasoma 8 mpaka 9. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi 10,000, nami wamenipa 1,000 tu. Kuna nini tena awezalo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Muda hautoshi, lakini wewe unajua kwamba Daudi alitafutwa toka siku hiyo maneno yalivyoimbwa. Sauli aligeuka kwa kikwazo, akasahau yote ambayo Daudi amefanya. Akasahau kwamba Daudi ameponya aibu ya taifa, kwamba Sauli na Goliati ameuawa, akasahau. Na sasa hapa kinacholiliwa ni kile kilicho ndani ya Daudi. Maana huyu Sauli anasema, nini kimebaki sasa? Sikuchukua tu ufalme. Na kweli, si ni kweli Daudi ni mfalme? Na si ni kweli atauchukua? Lakini alimwonea wivu kiasi cha kuua. Sio wivu wa kawaida. Sio wivu wa kawaida.
Kwa hiyo wakati mwingine adui anaweza akamtumia jirani yako, akamtumia bosi wako, akamtumia yoyote ile ili kuliua kusudi lililo ndani yako, kwa sababu yeye hajui, lakini wewe unalijua. Jamani, amina. Wakati Sauli anaongea hivyo, si unajua alifichwa wakati anaenda kupakwa mafuta, hakujua. Kwa hiyo wakati anasema nini kimebaki ni ufalme, hajui ni muda tu unasubiriwa. Lakini tayari jamaa alishapakwa mafuta, tayari jamaa ni mbeba maono, tayari jamaa ni mbeba kusudi la Mungu. Yeye anatafuta kuwa utaua wapi? Mtu mwenye kusudi la Mungu anayejitambua utaua wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie asubuhi ya leo kwamba vikwazo katika maisha yetu havitaondoka ila sisi tukomae kuviondoa. Sema amina. Havitaondoka ila sisi tujijue, tujitambue kwamba mimi nimebeba kusudi la Mungu. Hata adui anapoleta uchokozi katika maisha yako, anapoleta uchokozi katika biashara yako, anapoleta uchokozi kwenye kazi yako, anapoleta uchokozi kwenye ndoa yako, anapoleta uchokozi eneo lolote la maisha yako, tambua wewe unalo kusudi jema la Mungu, na badala yake usilie, badala yake toa vikwazo. Jamani, amina. Sisi tumepewa uwezo wa kuviondoa vikwazo. Taona huko mbele. Sisi sio watu wa kulia. Na mara nyingi shetani anachopenda ukae pale unalia. Wewe una uwezo wa kuondoa vikwazo. Jamani, amina. Una uwezo wa kuondoa vikwazo. Siku moja, miaka imeipita za ujinga, nililia sana. Nililia sana, nikamwambia hivi Mungu, hujaniokoa? Hivi mimi hujaniokoa? Mbona tunapita mambo magumu namna hii? Kama vile sijaokolewa? Mbona kama vile watu wa dunia wana raha zao? Mbona kama vile hawana tabu katika mapito yao? Mbona kama vile, yani ule ujinga ulinisumbua. Nikiingia maombi ni kulia tu. Nikitoka hapa nimechoka na kilio. Siku moja nikawa katika, ikaja kama vile kuona kitu fulani. Lakini akaja mtu akaniambia hivi, unalia, hujui wewe ni mtu wa thamani sana. Hawa wewe nyinyi mko ugenini, hawa wako kwao. Kwao vipi? Hawa wako kwao. Ninyi mkienda mbinguni hakuna vikwazo. Jamani, amina. Hawa wako kwao. Ndio maana nipe mfano wa kijinga sana. Ndio maana mtu akiingia baa, kuna lugha anasema safari moja inaanzisha nyingine, si ndio? Lakini watu wa ulimwengu, anaenda baa, ananunua bia moja, anakaa meza yake, baadaye anapata wateja, raundi inapita, si ndio jamani? Na huyu anayepitisha raundi saa zingine nyumbani kwake ameacha hakuna kitu, si unajua eh? Mimi najua kwa sababu jamaa alikuwa anapitishaga raundi. Anapitisha raundi ya kwanza, ya pili. Lakini niwaulize wateule wa Mungu, lini ulienda hotelini na wewe ukaanzisha na kikombe cha chai alafu baadaye vikafuata? Lini? Lini? Lakini hawa kumbe wako kwao. Shetani hawezi kumletea mtu kikwazo kwa sababu anapalilia ufalme wake. Wewe ukiwa nayo unapaka upalilie ufalme wa Mungu, haviendi. Ndio toka siku ile nikajua, kumbe mimi tunawekewa vikwazo kwa sababu tuko kwenye nchi ya watu. Hawa wenye nchi wanaweza wakaenda baa, akaagiza moja kama kigezo, na baadaye akazungushiwa akanywa. Na mara ngapi wanakuambia kule baa tunaenda kupoteza mawazo. Wewe umeshakaa na walevu ukawajua. Tunaendaga kupoteza mawazo. Mimi naambia mnapoteza, mnaahirisha. Anasema kule bwana unaweza ukaenda na hela ya bia moja. Katika kila kikwazo Daudi alivuka, Daudi alishinda, Daudi aliendelea mbele. Kuna wakati kama mnajua pale Keila walichukua watu mpaka wake zake, si mnajua eh? Na si unajua uchungu wa mwanamke, uchungu wa mke. Mimi sio mwanamume lakini najua uchungu wa mume. Sasa si na wewe unajua uchungu wa mke. Daudi alipokuta wake zake wamechukuliwa alilia, baadaye akasema niitieni Naivera, ngoja nikaulize kwa Bwana. Akauliza kwa Bwana, nitawapata?
Akaambia nenda utawapata. Aliwapata hakuwapata? Aliwapata. Hey, kwa maana kwamba leo kitu ambacho Mungu anataka, naendelea mbele kidogo, ni kwamba kwenye vikwazo sio mahali pa kulia. Kwenye vikwazo si mahali pa kuulizana. Kwenye vikwazo ni kupambana tutoboe. Jamani, amina. Ngoja tuone. Mungu atusaidie sana. Tunapita vikwazo lakini mara nyingi tunashindwa kuelewa. Elia Mtishbi, Wafalme wa Kwanza 19:1 mpaka 3. Hebu nimalizie sasa 5, 19:5 mpaka 7. Huyu ni Elia Mtishbi. Lakini yeye mwenyewe akaendelea kwa jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa ya dolia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha. Jamaa alikuwa amekata tamaa. Elia alikuwa amekata tamaa kwenye hiki kikwazo. Kitu ambacho nataka nikwambie hakiruhusiwi. Kwenye vikwazo si mahali pa kukata tamaa. Kwa maana vikwazo vinaruhusiwa kukujenga wewe, na ili Mungu ajitukuze katika hiyo kikwazo. Unajua Mungu alitengeneza ajabu ngapi wakati anatoa wana wa Israeli? Na akasema ajabu zangu zote nitautia moyo wa Farao ugumu ili ajabu zangu zote zitimie. Kwa nini? Mungu alikuwa anataka ajitukuze mwenyewe kupitia ajabu zake zote. Kwa hiyo yale yote yaliyotokea yaliwafanya wana wa Israeli waonekane ni maarufu, yaliwafanya watu wajue Mungu wa Israeli ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo hata leo kikwazo chako kitamfanya Mungu wako ajulikane. Sema amina. Vile vikwazo vilifanya watu wajue. Wewe fikiria, mpaka Rahabu anasema ya kwamba haijabaki nguvu yoyote ndani yetu, maana tunajua jinsi Mungu wenu alivyotenda mambo makubwa ng'ambo ya mto. Tulicho nacho hapa tunataka tujipatanishe na ninyi ili kwamba Mungu wenu awe Mungu wetu, yani tusalimike, tuwe salama. Kwa hiyo kikwazo chochote kinachoruhusiwa katika maisha yako sio la kuua kusudi, ni la kujenga kusudi uendelee mbele. Sema amina. Amina. Nia ya vikwazo ni kukufanya Mungu ainuliwe, lakini na wewe ujengeke. Kwa hiyo vikwazo vinatuimarisha, vikwazo vinatusogeza karibu na Mungu, vikwazo vinatufanya na sisi tumjue Mungu wetu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watu waliopitia mambo magumu, hata wewe utakuwa shahidi, wamejengeka. Wamejengeka kwa viwango vikubwa sana. Wamejengeka wakamwona Mungu kwa namna ya ajabu. Wamejengeka kwa hata wanaweza wakajenga watu wengine. Hebu tumwangalie Mtume Paulo katika Agano, kwa sababu yani unaona kama hili nalo, mbona kama nilikuwa na mimi kwa asili nampenda sana Mtume Paulo. Nampenda sana. Nampenda sana. Nikisoma habari zake huwa najisikia vizuri. Kwa nini? Ni mtu ambaye mara zote anaonyesha ushindi. Jamani, amina. Mara zote Mtume Paulo amekuwa napenda sana kuwa ni mtu wa kielelezo yani. Matendo ya Mitume 9 tasoma kwa kidogo sana alafu tutaendelea. Watu waliobeba makusudi ya Mungu ni wengi sana, lakini kwa mfano michache tu. Unajua, ngoja niwaambie, shetani wa hovyo sana. Hata Yesu alipozaliwa tu si alitaka amue. Alipozaliwa tu na anajua huyu amebeba kusudi la ukombozi wa ulimwengu, anajua. Lakini alimtafuta akitaka ammalize akiwa mtoto hapo hapo.
Amalize. Lakini ashukuriwe Mungu asiyetuacha wala asiyetutoa mawindo kwa adui. Haleluya. Ashukuriwe yeye asiyetuacha tuka adui akafurahia. Sema amina. Ashukuriwe yeye ambaye hatatuacha watesi wetu akafurahi. Sema amina. Nampenda sana Mungu wangu sana. Yani ukiangalia tutashindaje? Narudi pale Samuel kwanza tena 23 mstari wa 9 mpaka 14. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Mungu wetu anatupenda wateule wa Mungu. Sisi tumebeba kusudi la Mungu kwa namna ya ajabu sana. Samuel wa kwanza 23 mstari wa 9 mpaka 14. Nitaenda kusoma wakati. Utashindaje? Ukijijua unao kusudi la Mungu utafanyaje? Biblia inasema naye Daudi alifahamu ya kuwa Sauli amemkusudia mabaya. Akamwambia Abiathari kuhani, lete hapa hiyo naivera. Ndipo Daudi akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, mimi mtumishi wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuuharibu mji kwa ajili yangu. Je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mikononi mwake? Je, Sauli atashuka kama mtumishi wako alivyosikia? E Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumishi wako. Naye Bwana akamjibu, atashuka. Haleluya, haleluya. Namna pekee ya kushinda wateule ni sisi kubanana na Mungu. Jamani, amina. Utashindaje vikwazo? Ni sisi kubanana na Mungu. Yaani mara zote hakikisha uko na Mungu wako. Mara zote hakikisha network yako haikati. Mara zote una ujasiri wa kumwendea Mungu. Unajua, mtu mmoja akaniambia, ukitaka kujua mtu network yake na Mungu imekatika ni pale anapolia shida lakini hana ujasiri wa kumwendea Mungu. Umewahi kuona kitu kama hicho? Yaani mtu analia, jamani, anatoka kwa huyu, anaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu. Anasema ukitaka kujua mtu network yake na Mungu imekata ni pale ana shida lakini anazungukia wanadamu badala ya kumng'ang'ana Mungu. Badala ya kumng'ang'ana Mungu kwamba anaingia maombi ya kufa mtu. Hapa tunaona Sauli kilichomtoa. Alimwambia Mungu, niambie, huyu jamaa anataka kuniua na mimi nimesikia. Je, wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Lakini sio mimi tu, anataka kuniua mimi na watu wangu. Wewe Mungu unasemaje? Mungu akamwambia ni kweli ana mpango wa kuua, ni kweli hawa watu watakutia mikononi mwake. Akapata akili ya kuchomoka, na ndipo tunaona Mungu hakumwacha. Jamani, amina. Ukiona mtu anazungukia wanadamu kwa shida zake, network imekata kwa Mungu. Lakini mtu yoyote ambaye network yake iko vizuri na Mungu, atamng'ang'ana Mungu, Mungu atatoa jawabu. Mungu atatoa jawabu kwa sababu kusudi uliobeba ni la Mungu, sio lako. Na lazima Mungu atakupa njia. Muda haunitoshi, lakini wewe ni shahidi jinsi ambavyo Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Naye kikwazo chake cha kwanza ilikuwa ndugu. Tena hivyo hivyo alimwonea wivu. Lakini Yusufu alimng'ang'ana Mungu wake hata alipouzwa akaendelea, hata alipokuwa kwa Potifa mwanamke yule akamng'ang'ania, bado alisimama na Mungu. Na nakumbuka kauli pekee aliyosema Yusufu, akasema, nitatendaje uovu mkubwa namna hii nimkose Mungu? Nafikiria mwenyewe angemkosa Mungu ugenini, nani angemsaidia? Unajua wanadamu ni wazuri na Mungu ametupa tusaidiane, lakini sio tegemeo. Sema amina. Sio tegemeo. Sio tegemeo. Ingelikuwa tegemeo, wale wafungwa ambao Yusufu aliwaeleza shida zao wangeliweza kutoka na wakamsemea. Lakini kumbuka, walipotoka gerezani waliishi kwa raha zao, na hatimaye Mungu ambaye hasahau Akamkumbuka Yusufu, akamwotesha mfalme ndoto. Yusufu akatoka akiwa waziri mkuu. Jamani, amina. Nani mwanadamu angemweka nafasi ile? Beba kusudi, hukati tamaa. Beba kusudi, usitafute wanadamu wa kusaidia, hapana. Badala yake mtafute Mungu. Namna yako pekee ya kushinda, namna yetu pekee ya kushinda ni pale tutakapomng'ang'ania Mungu, na Mungu atatupa jawabu. Sema amina. Toka dhambini. Biblia hapa anasema aliingia maombi sio ya kawaida. Na Biblia inasema malaika akatoka juu akamtia nguvu, na hatimaye kile kikombe ambacho alikuwa anaomba kiondoke hakikuondoka, badala yake kusudi la Mungu lilitimia. Jamani, sema amina. Haleluya. Beba kusudi, hachoki. Yesu alifika mahali pagumu, alivyokuwa katika mwili akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe kiniepuke, maana mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mazito, jambo limenilemea, lakini Bwana nakuhitaji wewe. Na kwa vile alijua mahali pa kupeleka shida yake, mahali pa kupeleka haja yake, Biblia inasema akatiwa nguvu na hatimaye kusudi la Mungu likatimia. Jamani, amina. Beba kusudi, usikate tamaa. Hivi mimi najiwaziaga, hivi Yesu angekatia tamaa pale, nini kingetokea? Ni kwamba mimi na wewe leo tusingeokolewa, si ndio kweli? Ni kwamba leo ulimwengu hauna wokovu, si ni kweli? Sasa wewe kuna kakusudi kadogo tu umekabeba, mbona unataka kudondosha? Mbona unataka kuachia? Mbona unataka kusahau? Ni kweli duniani tunayo dhiki, mimi sikatai, ipo. Na mara nyingi shida iko hivi, yaani kuna wakati unatoka kwenye hili unaingia kwenye hili, unaambia sasa Mungu hii ni nini? Lakini Biblia inatutaka pambana mpaka utoe. Jamani, amina. Pambana mpaka utoboe. Shida yetu sisi, mavikwazo yakija, tunaangalia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mpaka mwaka wa tano. Jamani, kwa kweli huyu Mungu ameniacha. Hajakuacha. Sara alisubiri muda gani? Hana alikaa muda gani? Na mara nyingi angalia watu ambao wamevumilia wakakaa kwenye kusudi la Mungu, walitoka na vitu vyenye ushuhuda. Jamani, sema amina. Kwani leo si tunasoma habari ya Sara? Si tunatiwa nguvu? Leo tunaposoma habari ya Hana kwamba mwanamke yule alikuwa tasa, lakini alivumilia, hatimaye akatuletea nabii, ndio huyo Samueli ambaye ameenda kumtia mafuta Daudi. Lakini historia ilikuwaje? Na historia inajengwa sio kwa vitu vyepesi. Historia inajengwa kwa vitu, mambo magumu, mambo mazito. Hata babu zetu kuna watu wakati walipita wakati mgumu, historia ikatengenezwa. Hata Nyerere si anakuambia aliupata uhuru, lakini si kwa jasho. Jamani, amina. Jamani, amina. Mara zote mambo magumu yalipozidi yalitengeneza historia nzuri sana. Lakini mara nyingi ndio mahali mbeba kusudi anakata tamaa, anapoteza dira, anajua kabisa hili lilikuwa la Mungu, lakini baadaye anasema hapana Bwana, mbona imekuwa hivi? Mbona hiki kikwazo kimechukua muda? Mbona huu ni mwaka wa 5? Mbona huu ni mwaka wa 6? Mbona huu ni mwaka wa 7? Mbona huu ni mwaka wa 10? Na kuambia Mungu hahesabu miaka. Mungu anaangalia utimilifu na wakati ambao yeye ameukusudia. Sema amina. Kanisa, tunapita vikwazo, lakini shida yetu leo hatuingi sisi. Ukipata vikwazo unalalamika, unazunguka. Tunatakiwa tuwe kama watu waliopita. Tunatakiwa tuingie magotini. Ingia, omba, chimbua mpaka suluhu inatokea. Jamani, amina. Leo kanisa, hata sisi tunapitia wakati mgumu. Wakati Mungu ananipa ile somo, ilikuwa hivi, mwaka 22 nikawa niambia Mungu, ni nini 23? Mbona 23 umetuia ngumu? Mbona 22 tulimaliza VOO tukajenga.